Promover TV, a home of testimonies.
Shalom shalom, hii ni Promover TV tukitokea Dodoma katikati ya nchi ya Tanzania, na ndipo yalipo makao makuu ya nchi, na tuko nje kidogo ya mji wa Dodoma, ikiwa ni eneo moja linaitwa Ihumwa Magorofani. Tuko hapa kwa ajili ya mkutano ambao tumemaliza, lakini tukapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Moja kati ya vitu ambavyo ukitazama hii video hapa wakati nazungumza unaona kanisa na namna ambavyo watumishi wa Mungu wanafanya huduma. Ihumwa ni mji ambao unaendelea na mchungaji kapata wito wa kuja huku, tukatamani kufahamu mambo mengi. Kwanza stori ya kuhusiana na kiwanja, eneo ambalo linauzwa, si eneo kubwa, nadhani unaliona hapo kwenye video, lakini pesa inayouzwa ni kubwa. Kwa imani anaamini ataipata, lakini bado pia maono ya kanisa ambalo anatamani kujenga. Hivi ni vitu ambavyo vimetuvutia sana kutamani kujua mambo mengi kuhusu yeye. Ukimtazama ni mchungaji bado kijana, angetamani kukaa Dodoma mjini, angeweza kupanga kwenye hoteli, angeweza kukaa sehemu yoyote, lakini kaamua kukaa hapa na ameamua kumtafuta Kristo Yesu mahali hapa. Unatazama ambapo anakaa na ibada zinaendelea, vipo vitu vingi vya kuweza kuvifahamu. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Joshua Richard Changanya, na hii ni Promover TV. Karibu kwa dakika zote kuweza kusikiliza wito wa mtumishi wa Mungu kutokea Ihumwa. Kama ambavyo nimekueleza hapo awali, niko na mtumishi wa Mungu. Yeye atataja majina yake na atatupitisha katika safari yote ya utumishi, namna alivyookoka mpaka Kristo alivyomuita na kuwa mtumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina, amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Mimi sijayataja majina yako kwa sababu nahofia kuyakosea. Unajua majina ya kanda ya Ziwa kidogo yana changamoto. Kwa hiyo hebu nitajie majina yako, msikilizaji asikilize na anayetazama asikilize majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Faustine Busuti Ndangeji. Ndio.
Ni mzaliwa wa wapi?
Ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza, lakini nimekulia sana mkoa wa Geita na ndiko nyumbani nilikotokea.
Tufungue kipindi chetu kwa maombi. Baada ya hapo alafu tutaweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya nafasi uliyotupa ya utumishi huu na asante kwa sababu ya kazi hii. Naomba Mungu utufunike, utuongoze, utufanikishe na kusudi lako likapate kutimia sana utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Sawa, labda nianze kama nilivyosema kwamba mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza, lakini wilaya ya Sengerema, lakini nimekulia mkoa wa Geita, lakini wakati ule tunaishi ulikuwa bado ni mkoa wa Mwanza kabla hujabadilika kuwa mkoa wa Geita. Kwa hiyo nimezaliwa huko kijiji kimoja kinaitwa Maisome Sengerema, lakini nikawa nimekulia maeneo ya kijiji cha Kaseni, mkoa wa Geita na wilaya ya Geita. Kwa hiyo nilisoma shule ya msingi Kaseni, baadaye baba akawa amenihamisha kunipeleka shule ya msingi Chanika, ndipo nikaenda kufanyia mtihani na bahati nzuri Mungu akawa amenisaidia nikawa nimefaulu kwenda Sengerema Sekondari kwenda kuchukua elimu ya kidato cha nne. 2020, 2004 ndipo nilipoanza sekondari yangu pale Sengerema Sekondari, na bahati nzuri mwezi wa Sita, wakati tunarudi shule, wakati ule mwezi wa saba wakati wa mwezi wa saba 2004, wakati tunarudi shule, nilikuwa na rafiki zangu ambao nimetoka nao shule moja. Mmoja alikuwa anasali AIC na mimi nilikuwa nasali Roman. Baadaye akawa amenialika rafiki yangu kwamba nikamtembelee kanisani. Basi nilipofika kanisani, wakati tunatoka, ilikuwa sio kanisani sachi kwa sababu tulikuwa shule ya government ni boarding, yes. Ilikuwa ni boarding. Kwa hiyo tulikwenda kutembeleana katika vipindi. Kwa hiyo nilienda kwenye kipindi chao. Wakati nafika kwenye kipindi chao, tunamaliza kipindi, tumeweza kuabudu, tukawa tumehubiriwa neno, tumetoka. Basi akatokea kijana mmoja alikuwa anaitwa Steven Atnas ambaye yeye alikuwa ni form 6 wakati huo, na mimi nilikuwa ni form 1. Akajitokeza mbele yangu akasema ametumwa kwangu na Mungu ana kazi na mimi. Na binafsi kipindi hicho nilishindwa kuamini kulingana na mazingira ambayo baba yangu na mama yangu amenilea, na kwa sababu tulilelewa kwamba tulikuwa tunaamini kwamba tunajisaidia na Mungu anakusaidia. Wakati kijana yule alikuwa anaendelea kuhubiri Injili, nianza kulikoro mambo mengi nyuma. Nikaangalia background ya maisha yangu na namna jinsi ambavyo wazazi walitufundisha. Kibinafsi baba alitulea katika mfumo wa jitihada, alitufundisha maisha, lakini imani niseme kweli kwamba haikuwa sahihi. Na katika kukua kwangu nimesukwasukwa sana na mambo ya uchawi na wachawi. Kwa hiyo nimerogwa sana na nilikuwa katika hatihati ya kufa. Siku moja niliwahi kuzimia masaa 24, wazazi wangu wakawa wamekata tamaa ya kuishi, lakini Mungu akanisaidia nikawa nimerudi kwenye uhai tena na nikaendelea na uhai. Lakini wakati naendelea, mambo ya mapito yakaanza kulogwa. Nimewahi kurogwa mdomo ukapinda. Natoa hii historia ili kusudi nije niunganishe na kile kipande ambapo nimeishia pale mwanzoni, pale pale kwenye wokovu, baada ya kuwa yule kijana anahubiri. Kwa hiyo nililikoro nyuma na nilianza kuangalia background ya maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye ninaenda kanisani, lakini nilikuwa sio mtu ambaye ninayeamini Kristo. Na maana yake nilikuwa ni mtu wa dini, sikuwa ni mtu wa imani. Kwa hiyo niliishi maisha hayo na nilijua kwamba tunajisaidia na Mungu anakusaidia. Safari yangu ya kimaisha, nikiwa darasa la 4 nililogwa. Mdomo ukaenda upande, macho yakaenda upande, na ikawa hatihati. Nilikaa miaka 2 nje, mwaka mmoja nilikaa kwa mganga, na manake mwaka wa pili niliishi kwa babangu mkubwa. Kwa hiyo nikatoka nje ya masomo, ilitakiwa nianze form 1 2020 na sorry, 2002. Kwa hiyo zilisogezwa miaka mbele, miaka 2 baada ya kuacha ile shule yangu. Nilienda kuishi kwa mganga mwaka mmoja, nikatibiwa kule, ingawa sikupona ni really, ila mazingira kwa mganga yalinifanya nionekane kuwa sikupapenda kwa mganga kirahisi, na sikupenda mazingira yale kulingana na chakula cha pale kwa mganga na chakula cha nyumbani kilikuwa ni tofauti, na hiyo ilinifanya nimwambie baba nimepona, hata kama nilikuwa bado sijapona. Mdomo ulikuwa umeonyesha kurudi na macho yalikuwa yameonekana kurudi, lakini bado mabega yalikuwa yanawaka kama moto ndani. Lakini nimwambie baba nimepona, ini hali nilijinusuru na ile hali ya kwa mganga. Nikatoka nikaenda kuishi kwa baba mkubwa, na mapito yaliendelea katika hayo. Chale katika mwili, nilichanjwa chale nyingi, chale za mgongo, kufunikwa kwenye mashuka, namna ya kutengenezwa ili angalau tu kwamba unajitahidi upate uzima, lakini ilikuwa ni mazingira magumu kwangu. Pamoja na hayo, nilipokuwa kwa baba mkubwa, siku moja kama mida ya saa 4 hivi nilimshangaa kakangu, mtoto wa mama mkubwa, alikuwa anaishi nyumbani kwetu, akaja kwa baba mkubwa akaniambia baba ananiita. Basi aliposema baba ananiita, na baba mkubwa hakuwepo, na aliyekuwepo nyumbani alikuwa ni mama, maana yake mke wa baba mkubwa. Baadaye mama akatoa ridhaa kwamba kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna simu, basi ilibidi niondoke, kwamba baba mkubwa akija atamwambia kwamba baba amenihitaji. Tukaenda kijiji jirani ambapo nilienda kukaa Chini ya watu watatu. Nilikuwa ni mimi, alikuwa ni baba, alikuwa ni babu yake na baba ambaye baba anamuita mjomba, baba mjomba yake na baba ambaye ni babu yangu, alikuwa pia mganga. Tulikalishwa ndani ya ile nyumba na yule mganga alikuwa anasema yeye ni mtaalamu ambaye ametibu watu wengi. Kitu cha kushangaza ambacho nilichokiona, na toke hapo ndo niliingia katika mfumo wa ushirikina au kutumia madawa ya kienyeji na kuendelea kuamini sana kuhusu nguvu za giza. Yule mganga alileta kopo na lile kopo lilikuwa na hilizi. Hilizi ile zilikuwa ni hilizi, zilitolewa hilizi tatu. Ndani kulikuwa na hilizi nyingi, maana yake ilikuwa katika mfumo wa mviringo viringo hivi. Zikatolewa, baadaye zikawekwa mezani, ikachinjwa kuku. Ilivyochinjwa kuku, baadaye ikachovya, ikachukuliwa tonge likaviringishwa hilizi likachovya ndani ya kuku. Kila mmoja aliambiwa meze, yani mimi na baba na mjomba wote tuliambiwa tumeze. Kweli ilikuwa ni ngumu kumeza, lakini kwa sababu ya shida nilibidi nimeze. Kwa hiyo nilimeza ile hirizi, mimi, mjomba pamoja na nani, babu pamoja na babangu, wote tukameza. Lakini mganga akaniambia usiseme siri hii kwa watu wengine. Nilizuiliwa kula makande, nikazuiliwa kula majani ya maboga. Nikaendelea na maisha yangu. Ndipo mganga akasema, sasa ninakuomba urudi mpaka kijijini kwako, nenda kale kwa mchawi wa aina yoyote. Kwa hiyo nilijiamini kifua mbele, nikijua kwamba dawa ya mganga inaweza ikanisaidia. Kwa kweli nilianza kuona matokeo, wachawi walianza kunikimbia, hata wale walionitafuta wengi walianza kupata shida. Kwa hiyo niliamini katika uganga na uchawi, na niliamini katika nguvu za giza kwamba shetani au adui anazo nguvu. Lakini kipindi hicho sikumjua Mungu vizuri na sikuwa na mwalimu ambaye angeweza kunifundisha. Lakini ingawa nilikuwa naona warokole wapo kijijini, lakini sikuwa naona kama wanaweza ikawa ni suluhu ya shida ambayo nilikuwa nayo. Baada ya hapo sasa uliinuka mambo ya uhuni, mambo ya kwanza wanawake, pombe, sigara, bangi. Nikiwa niko kwenye darasa la 5 naliendea kwenda la 6, mambo hayo yalishamiri sana. Na kwa sababu pia nilizoea kuyaona maisha ya ndugu zangu walionizunguka yako hivyo, na mimi nilianza hivyo. Kwa hiyo niliendelea katika maisha hayo na kukubuka katika maisha hayo kwa muda mrefu huu ambao Mungu alikuwa amenipa mpaka kipindi kile cha form 1. Kwa hiyo kibinafsi, wakati huyu baba anahubiri, nilianza kulikoro. Wakati huo ikumbuke kwamba nilipotoka kwa yule mganga wa kwanza, alinipa irizi ya kuvaa, alafu alinipa kapembe kakuweka. Nilikuwa ninakalalia, nikilala naota njia ninayotakiwa kuipita, kama itakuwa iko salama ninapita.
Yani njia ya kesho yake.
Yes, njia ya kesho yake. Kwa alinipa kile irizi ya kuvaa kama ulinzi, lakini pia alinipa kapembe kakwa ni kapembe kalikuwa kamejazwa vitu fulani hivi vya kiganga, nikikaweka nakalaza mchagoni. Nikalaza mchagoni wakati nalalia kwenye mto. Nikilala ndoto nitakayoiota kama ni ya njiani nakutana na kitu kibaya, maana yake kesho sipiti njia hiyo. Kwa hiyo niliamini katika hilo, na irizi ya pili niliongezewa ya ndani ilinipa ujasiri mkubwa sana wa kuweza kuingia mahali popote kwenye malango yoyote ya mchawi na nisimwogope mchawi wa aina yoyote. Sasa wakati huyu kijana anahubiri Injili na mimi nikiwa na irizi zile mbili na kapembe, vyote nilikuwa navyo shuleni. Na wakati huo nimekwenda shuleni, baba tena alinipeleka kabla, wakati najiandaa kwenda form 1, walisema form 1 kuna watesaji sana. Baba akanipeleka kwa mganga mwingine, nikaenda kuchanjwa chale ya ulimi. Manake kila nitakachokiongea na wanafunzi wenzangu na mwalimu au kila nitakachokitaka kwa kukinuiza kile kinafanyika. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipigwi shule, na watu wengine walikuwa wanawekewa mchanga kwenye vyakula vyao, kwa sababu form 1 kipindi hicho alikuwa anateswa na boarding, unafahamu zile shule za serikali. Ulikuwa ukifika unasema form 1 nyoya, Baba yako na mama yako ni ndugu. Najua maswali kama hayo tumekutana nayo kwa watu ambao tumesoma shule hizo. Kwa hiyo wameteswa wengi sana, Na good luck au kwenye good luck, shule aliyosomea baba ndo mimi niliyosomea. Kwa hiyo baba alinipeleka akiwa anajua shule ile ambayo aliyoisomea yeye miaka hizo kwamba ikoje. Kwa hiyo wakati huo nikafika pale, walikuwa wanateswa form 1, wanawekewa mchanga, mimi siwekee mchanga. Nikitaka kukutana na mwanamke yeyote nikimsemesha hawezi kunikatalia. Lakini pia nilikuwa ikaibuka tabia nyingine mbovu sana kipindi hicho cha form 1 ya kwenda kwenye pornography. Tunatoroka shule siku ya Ijumaa, tunaenda mahara, na pakumbuka mahara hapo panaitwa Chaka, panaitwa Soko Mjinga. Tunafika huko kuna makumbi ya video, ikifika huko ikifika saa 6 wana mute. Tunaangalia movie za kawaida kuanzia saa 4, lakini ikifika saa 6 wana mute, wanaitengeneza sauti ya moderate, alafu wanaweka minani ya mapenzi. Kwa hiyo nilikubuu katika dhambi na nikajua maisha ya dhambi yako kwa namna gani. Kwa hiyo nilipenda sana. Lakini ilizi ya tatu, baada ya kuona kwamba shetani ana nguvu na nikaanza kuona steswi shuleni, niliplani kwenda kukutana na shetani mwenyewe. Moyo wangu ulianza kuiva kwamba nikimaliza form 4 nitajitahidi niwezavyo, nitafute nguvu za aina yoyote, niende kuonana na shetani. Nilikuwa natamani sana ile nguvu ya kupotea. Ilianza kuibuka ile roho ya kupenda kupotea kwa ghafla, kufanya chochote ambacho ni kama cha miujiza. Wakati nafikiria hayo, ndo nikakutana na huyu kijana akawa anahubiri Injili form 6. Na kumkumbuka, na sasa hivi pia tuna mawasiliano mazuri, anaitwa Steven Atanas. Alikuwa anapenda sana kujiita Start Day Complex, maana yake Steven Atanas, lile ni jina Start. ST Steven, AT Atanas. Kwa hiyo alikuwa anapenda kujiita Start. Huyu kijana alinihubiria Injili, akasema ameagizwa na Mungu aanzishe kikundi, na kikundi kile kuna watu ambao Mungu amewakusudia katika maisha ya huko mbeleni kuja kuwa watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu amenishurutisha nianzishe kikundi. Na wakati huo tumetoka kwenye kipindi, alikuwa anahubiri Injili pale nje, Injili ya kushuhudia, tuseme kama ushuhuda. Nakumbuka ule ushuhuda ulikuwa unasema hivi: mama mmoja amewahi kuwa na mume wake ambaye hajaokoka, akawa anatembea na wachawi. Akiwa anamwambia mume wake, alikuwa anakataa mwanaume, anamwambia hapa hakuna wachawi. Lakini siku moja akawagandisha wachawi, akawaambia gandeni hapo kwa jina la Yesu, na baadaye akamwamsha mwanaume kwamba huwa anakuambia watu wanaingia ndani, hebu ona. Alivyomuonyesha wale wachawi, yule mwanaume akaogopa, akasema hapana, usiogope kwa sababu hapa tulipo tumezungukwa na jeshi kubwa. Kwa hiyo akawaamuru wachawi wakae mpaka asubuhi. Baada yake akawaruhusu waondoke asubuhi ile, kwa maana kwamba kuwaaibisha. Toka pale mume wake akaamini. Sasa wakati anashuhudia, na mimi nilikuwa nalinganisha uwezo nilionao kati ya hirizi nilizonazo zile mbili, ya ndani na ya nje, na ile mapito baba aliyonipitisha, aliyonifundisha. Nikaanza kuona kama akili inakinzana kutokana na kile nachoambiwa kuhusu imani pasipo madawa na hii imani kwa madawa. Kwa hiyo vikawa vinakinzana ndani. Nikapata mgogoro wa kinafsi pale, lakini Mungu alishinda. Kwa nini Mungu alishinda? Mwisho hatima yake nilikubaliana na yule ndugu kwenda kuniongoza sala ya toba. Nakumbuka ilikuwa ni saa 2 za usiku, nikapiga magoti kwenye uwanja wa Sengerema Sekondari, nikasalisha sala ya toba. Baada ya kuwa nimesalisha sala ya toba, nilijishangaa ni kama nimevua mkoti mkubwa. Kumbuka nitoka mganga, mabega yanauma. Ilikuwa inawaka moto. Yaani ilikuwa inatokea hivi, ikitokea mabega yanauma, panatokea kama panawaka moto, kwenye mabega, kwenye joint. Utaingia darasani, yale mabega yataendelea kuuma. Yanaweza kauma wiki nzima, baadaye yakatulia. Wakati nasalisha sala ya toba, tendo la kwanza nililoliona linatokea kwenye maisha yangu ilikuwa ni kuvuliwa kama mkoti niliokuwa nimeuvaa kwenye mabega. Badala yake, baada ya pale nilisikia hali ya ubaridi kwenye mabega, na nikaanza kuona nimevua mkoti uliokuwa mzito kwenye mwili wangu. Baada ya pale nilianza kusikia aueni ndani ya maisha yangu, nikajisikia amani. Mwalimu au baba yangu wa kiroho yule form 6 Start Day Complex alinisaidia sana. Kesho yake nilianza maombi ya kufunga na kuomba. Alikuwa ananipitisha siku 7, mwisho wa siku masaa 24.
Mwisho wa siku, siku mbili, siku moja nilimshangaza nikapiga siku 3, na badala yake sasa akawa amepewa wito wa kutuombea Roho Mtakatifu. Akasema Mungu ameniambia niwaombee Roho Mtakatifu. Siku hiyo wote walinena kwa lugha, tulikuwa watu 42. Yaani kwa injili hii aliyoipiga pale tulijikuta ni watu, muda hautoshi, lakini pia mambo ni mengi. Siwezi nikasema tulipita wapi tukapita wapi, lakini kwenye maeneo kadha wa kadha ya muhimu nitapita. Kwa hiyo tulijikuta ni watu 42 kwa injili ya yule kijana. Alipoombea watu Roho Mtakatifu wote walinena kwa lugha kasoro mimi. Nikajikuta kwamba ni kama ni mwenye dhambi, ni kama ni mtu ambaye nimekosea sana. Kwa hiyo niliendelea kutubu, nikaendelea kutubu. Siku moja niko kwenye maombi, kwa elimu aliyonifundisha ya maombi, nilijishangaa automatically nanena kwa lugha. Kwa hiyo nikaendelea na maisha yale ya kunena kwa lugha na kwenda mlimani. Sasa nikaanza kuisikia sauti ya Mungu ananiongoza. Sasa badala ya kufunga siku 2 nikawa naongeza siku 3. Wakati mwingine wiki ya masaa 12 12. Wakati mwingine 14 za masaa 12 12. Siku moja nikajikuta nimepata hamu ya ghafla, Roho Mtakatifu ananiambia funga siku 4 kavu. Nikaamua kuzifunga siku 4 kavu. Siku ya nakwenda kufungua, nakumbuka tulikuwa tunaenda Easter Conference. Tulipofika Easter Conference, miujiza mikubwa Mungu alianza kuitenda ndani yangu. Nikaanza kuona mambo makubwa ya ajabu Mungu anaanza kuyatenda. Nikaanza kuona vitu, macho ya kiroho yakafunguka, nikawa naona vitu. Na kuna wakati mwingine unatoka kwenye maombi unaambiwa peleka ujumbe kwa mtu fulani, unaanza kuisikia ile sauti, kamwambie 1 2 3. Jambo ambalo liliwahi kunishangaza kwenye maisha yangu, siku moja baba yangu wa imani ambaye ni huyu ni mwalimu, sorry, ni mwanafunzi, aliwahi kufunga maombi ya kumuua mtu. Akiwa kwenye maombi ya siku moja anaelekea siku ya pili, mimi nikiwa mlimani naambiwa nenda kamwambie baba yako wa kiroho, kamwambie aache kuwaombea watu vibaya. Sasa alikuwa ni siku ya pili. Nikaenda nikamwambia Mungu, na niambia, nasema nenda kamwambie hivyo, anaelewa. Nilipofika nikamwambia, akasema nani aliyekwambia kwamba nimefunga kwa ajili ya 1 2 3? Nikamwambia hapana, ni Mungu ndiye aliyeniambia. Sasa nilianza kuona sasa matendo makubwa ya kimungu yakiibuka, miujiza, ishara, maajabu na miujiza ikianza kutendeka. Tumefikia hatua mpaka tumeenda maeneo ya Buyagu. Huko Buyagu tumefika, tumefanya huduma kubwa na Mungu ameponya vilema. Kuna kilema wa mkono aliyekuwa amepoza mkono alipona, na kuna kilema wa mguu aliyekuwa ameteguka nyonga pia alipona. Tokea hapo nikaanza kuona wito wangu na maelekezi yangu yamekuwa katika mfumo wa ishara na maajabu na miujiza. Baada ya kumaliza form 4 nilipata nafasi ya kufaulu nikaenda form 6 na nimesomea New Era Secondary ambayo iko Tabora. Kwa hiyo nimefika pale nikasoma na pale nikabahatika kuwa mwenyekiti wa UKWATA Manispaa ya Tabora. Miujiza iliendelea kuwa mikubwa, watu wakaendelea kung'olewa meno, nikaanza kuona ishara kubwa nyingi za kimungu zikitendeka. Nilikuwa nikifundisha na kuhubiri, nikaanza kuona matendo makubwa ya Mungu yakifanyika, nikitamka kitu kinakuwa, nguvu ya Mungu inatembea katika hali isiyokuwa ya kawaida. Nilianza kuona maono ya kimungu yanakwenda kutimia ndani yangu. Nikiwa form 6 mwezi wa 10 2010 na
Turudi nyuma kidogo. Baba yako alikuwa akikupeleka kwa waganga.
Ndio.
Umekuwa form 4 ndipo ambapo umeokoka.
Nimeokoka nikiwa form 1.
Form 1.
Yes. Mwezi wa 6.
Hii yote aliipokeaje yeye ambaye alikuwa akikupeleka kwa waganga, unachanjwa chale, unafanyiwa ibada za kiganga, yeye alipokeaje wewe wokovu wako?
Kwanza niseme baba alinipinga na tulikosana na baba, na baba alinishikia panga anikate, akatafuta Biblia ili hasira iishe. Nilinyimwa pesa za matumizi kwa baba. Na siku moja nakumbuka baba ameninyima hela ya matumizi, niko nyumbani, lakini alikuwa amelipia hela ya mwaka mzima ya shule. Sasa akaniambia nenda kwa baba zako wanaokudanganya, natoka nyumbani kwangu. Sikutoka, nikaendelea kumwomba Mungu pale. Baba akaniambia sikupi pesa ya matumizi, nenda kwa baba zako. Basi nikaendelea kumwomba Mungu. Siku moja nashangaa Dada mmoja anaitwa Neema, nimenyimwa pesa, alafu natoka niende sasa mahali pa nje kutafakari, nashangaa nakutana na huyo dada ananiambia Mungu amenituma, anakuja kunipa shilingi 2000. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia chukua gari nenda tembea, nenda Sengerema shuleni. Kufika shuleni, wakati napanda kwenda shuleni, Roho Mtakatifu akanisemesha usipande kwenda shuleni na kutuma Nyeunge kwenda kuhubiri.
Ukiwa form ngapi?
Hapo nikiwa form 2. Naelekea form 2 hapo, niko form 2. Wakati huo baba ameninyima pesa matumizi. Nikamwambia nenda Nyeunge kahubiri Injili. Wakati napanda kwenda shuleni nikamwambia hivyo. Nikamwambia Roho Mtakatifu sina pesa, nikamwambia sina hiki. Akaniambia nenda sehemu fulani, alikuwepo baba yangu mdogo ambaye ni rafiki wa baba yangu. Nikaenda pale akaniambia wamepika chakula fulani, nenda kale. Ukishamaliza tembea kwa mguu, nitakupa usafiri njiani. Kwa hiyo nilitembea kwa mguu toka Sengerema, gari nilikuja kuipata nikiwa Kalebezo. Wakati ninaenda Nyeunge. Kwa wakazi wa Sengerema wanafahamu distance hiyo. Gari ya kwanza ilipokuja, Roho Mtakatifu akanisemesha simamisha hiyo gari. Nikashindwa kuisimamisha sababu ya uoga. Lakini gari ya pili nilisimamisha kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Chakula kile nilichokula kimeshaisha, nimetembea mwendo mrefu, wakati ni saa 12 kuelekea saa 1, jua giza linaenda kuingia. Kwa hiyo nilikubali. Kwa hiyo nilikubali kuisimamisha ile gari, haikusimama. Nikamwambia Roho Mtakatifu, umeniambia nisimamishe gari na haijasimama. Naomba we mwenyewe ufanye unachokiweza. Badala yake distance ndogo, driver akabanwa haja, akatoka. Nilipofika watu wa mle ndani ya gari wakaniambia, dogo ingia, tulimuona driver amemsimamisha, hajataka kubeba. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda Nyeunge. Anasema ha, umetokea wapi? Sengerema. Dogo, hebu panda twende. Kwa hiyo kiwastani nilipata mazingira magumu mpaka baba amewahi kunikataa. Na sio hivyo tu, kwa sababu umenikumbusha, naomba nimalizie na hili. Siku moja nakumbuka nikiwa niko form 2 naingia form 3, ule ugonjwa mwishoni mwa form 2 naingia form 3, ugonjwa ulirudi ule ulionipata mara ya kwanza wa kuanguka mdomo na macho ukarudi tena. Mama alivyonitazama wakati huo naishi kigumu na baba, hakuna salamu nyumbani, hakuna cha nini, ni kufika nyumbani, yani aliyekuwa anashinikiza pesa ya ada ilipwe ni mama. Na baba alichokuwa anafanya alikuwa anafanya kwa sababu ya nani? Ya mama. Mama alikuwa anatupenda sana. Na kwa hiyo na baba pia alikuwa anatupenda sana. Na mimi nilikuwa kwa nyumbani ni first born. Kwa hiyo baba alikuwa amewekeza. Na mimi simlaumu baba kwa sababu wakati mwingine alikuwa anaona kwamba maisha yangu yawezekana yangelienda kwenda viral. Naweza ni Kiswahili sawa sawa kwamba asingelienda sawa sawa kwa sababu nimeacha ile imani na misingi aliyonifundisha, maana ndio ilinifanya nikawa niko hai. Kwa hiyo baba aliumia zaidi. Sasa ikatokea tena sintofahamu, nikaugua mara ya pili ule ugonjwa ambao ulinipeleka kwa mganga, nikaishi mwaka mmoja.
Na ukiwa sawa.
Hapo nikiwa sawa na nikiwa nimeokoka, na hapo nimetoka kwenye Injili Bundiria, maeneo ya kwa watu wa Magu.
Okay. Ukapata tena ugonjwa huo ukiwa na Kristo.
Nikapata tena ugonjwa nikiwa na Kristo nyumbani. Baba amenikataa, hataki kuongea na mimi. Wakati huo mazingira yakawa ni magumu ya namna hiyo. Sasa kilichotokea ni hiki. Baba akaniambia asubuhi, hebu weka pumzi kwenye baskeli vizuri. Nikaweka pumzi kwa sababu mikono ilikuwa na nguvu. Nikaweka pumzi, akaniambia panda baskeli tuende mahara. Tukaenda. Wakati tunatembea tukaenda mpaka eneo ambalo alikuwa amewekeza ng'ombe zake pale Geita mjini, kwa watu ambao ni wanafahamu. Tukaenda maeneo ya Kishimbe. Kufika pale tukatua pale baskeli, baadaye tukaanza kwenda kwenye maeneo ya mbuga kidogo. Sasa tulivyoenda kwenye maeneo ya mbuga, ninaanza kuona vile vijumba vya wataalamu. Sasa ndani pakaanza kushindana. Baba ninamuogopa kumkatalia na najua nakonipeleka kwamba ni kula ambako aliwahi kunipeleka nikapona. Lakini sasa nafanyaje? Je, nimkubali Kristo au nikubali baba? Baadaye nikapata ujasiri ndani, nikamwambia baba, hebu tusimame kwanza. Baba, tunaenda wapi? Akaniambia, kwani hujioni ulivyo? Nikamwambia baba, ninajua umenipigania vya kutosha, ninaomba usiharibu gharama zako, naomba nirudi nyumbani, mimi nitapona. Baba hakuamini. Baba kumbe pale aligafirika, akasema basi kwa kweli ni mtakatifu, hutaki kwenda. Kwanza akaanza kunishawishi, akaniambia naomba twende tukanywe hata dawa kidogo tu, dawa ikataliwa, lamuli ndo vibaya. Wao kule kwenye kanisa letu kwa nafundisha hivyo, lamuli ndo mbaya, dawa ikataliwa. Nikamwambia baba, vyote naomba uviache, usiharibu gharama zako, naomba turudi nyumbani.
Baba akagafirika akasema, basi wewe kwa kuwa ni mtakatifu rudi nyumbani, sisi ambao ni wachafu acha twende. Wao wakaonekana kama wanaenda. Baadaye baba akarudi. Jioni baba alinikataa, akanifukuza nyumbani, akaniambia nitoke niwatafute baba. Vita ikaanza tena kwa upya. Sasa nikaingia ndani nikamwomba Mungu, nikamwambia mimi kipindi hicho Mungu alinijalia sasa sikuwa na hasira. Nilikuwa namsikiza sana Roho Mtakatifu na sauti ya Roho Mtakatifu imekuwa karibu sana na mimi. Kwa hiyo nikamwambia Roho Mtakatifu nifanyeje? Akaniambia naomba utulie. Sikuchukua begi, sikuchukua cha nini, lakini nikamwambia Roho Mtakatifu kama baba yuko serious atoe mizigo zangu na mimi nitajua mahali pa kwenda na nitakuuliza wewe nielekeze. Basi kipindi hicho baba hakutoa mizigo. Baba tena chuki kaendelea kuwa chuki. Good enough, ndani ya wiki moja ikatokea msiba. Mama akaenda msibani na shangazi. Baba akaenda shuleni, alikuwa anafanya sehemu moja panaitwa Nyamtundu Geita. Wakati tunaita Shirabela. Alituacha na shilingi 2000. Kwa hiyo ina maana kwamba shilingi 2000 ndio tutumie wiki nzima mpaka atakaporudi. Nili machozi, haya macho yalikuwa anatoa machozi. Yaani utafikiri kama kuna mchanga. Macho yanalia, lakini pesa tulitumia kwa siku moja ikaisha, tukaanza kwenda kusomba tofali na punda. Tukafanya hivyo. Nikiwa naamka asubuhi naomba, mchana narudi naomba, jioni ninaomba. Nakumbuka ndani ya wiki moja Mungu alifanya muujiza. Saa 8 za mchana nikiwa nimelala, nimetoka kwenye shughuli nimelala. Nilishangaa ni kama niliamshwa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikaamshwa kutoka kwenye usingizi saa 8 za mchana. Nikashangaa nashikwa taya langu ni kama nisikia ubaridi fulani ambao ulionipata wakati napona mabega. Nikashangaa nashikwa taya likarudishwa. Sasa nikasema hiki ni nini? Nikasikia utafikiri dunia inatikisika. Baada ya kuona kwenye kioo, nikaenda kuangalia kwenye kioo nikakuta ni taya langu limerudi, mdomo wangu umerudi na macho yamerudi. Nikakimbia kwenda kusukutua, maana kusukutua nilikuwa siwezi kusukutua, maji yalikuwa yanatokea huku pembeni. Basi nikaendelea, nilivyo test vile nikakuta kwamba maji hayatoki tena. Nikajua muujiza umetokea. Kipindi hicho nilipata mashambulio ya aina tatu: wadogo zangu, baba na shangazi. Shangazi nakumbuka aliniuliza swali moja, akaniambia wewe unajifanya kwamba una imani kuliko mitume. Nikamwambia hilo sijui, lakini ninachojua Yesu ataniponya. Kwa hiyo nilipata joto kweli kweli na nilionekana ni waovyo sana nyumbani. Kwa hiyo nilijikuta na mazingira magumu sana nyumbani kuliko kawaida. Mungu akaniponya. Wote waliorudi, mama anarudi kutoka msibani na shangazi anakuta nimepona. Mama ananiuliza ulienda wapi? Nikamwambia sijaenda hospitali yoyote wala sijagusa dawa ya aina yoyote. Mungu ameniponya mwenyewe. Akasema basi Mungu uliye naye ni mkubwa. Nikamwambia tena ni mkubwa zaidi. Baba aliporudi alikaa kimya. Hapo ndo nikaanza kuona na salamu ya mbali inaanza kutoka. Kwa hiyo akaendelea sasa kulipa ada kwa mwaka uliofuatia. Lakini kweli nilikuwa sipendi kabisa na baba. Yaani baba alikuwa hapendi kusikia jina urokole linatajwa kwenye maisha. Kwa hiyo kutokea hapo nikaanza kuona kama njia inafunguka baada ya ule muujiza. Baba akaanza kuonekana kama anarudi, anaanza kuelewa ni nini ambacho kinatokea. Lakini jambo la pili ambalo lilinifanya baba anipende, nilifaulu. Kwa sababu nilikuwa cha 4 nikafaulu.
Mtihani wa kidato cha nne.
Hiyo ndiyo ilionekana kwamba ninachokifanya sasa sio cha kipumbavu, kumbe ni cha kina mantiki. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mazingira Mungu aliyaonyesha, lakini nilikumbana na upinzani mkubwa sana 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 sana.
Sawa, turudi sasa. Tulikuwa tunatamani kujua kwanza kabla ya kuendelea mbele kidato cha sita, nilikuwa natamani nijue kwamba baada ya kumpokea Kristo ilikuwaje, na ukizingatia pia kanda ya Ziwa miaka hiyo, sasa hivi upinzani ni mkubwa, lakini si sana kama miaka ya nyuma ilivyokuwa. Ndio maana nitamani nijue kwamba baba alilipokea kama alivyokuwa akikupeleka kwa waganga na penyewe aliliona ni zuri. Kwa hiyo tumepata hiyo. Sasa turudi hapo kwenye ulivyoenda Tabora sasa kidato cha sita na kuwa katika Injili, ilikuwaje huko?
Nikiwa namalizia kidato changu cha sita, nakumbuka ni 2010 mwezi wa 10, Mungu akanisemesha. Wakati huo nimekabidhi uongozi, nikiwa nimekabidhi maono ya uongozi na nini, na nikawa nimemkabidhi mwenyekiti mpya, nilisikia Roho Mtakatifu ananisemesha, ananiambia unatakiwa kuhama. Wakati huo nilikuwa kwenye kikundi kimoja kinaitwa UKWATA. Tunajua UKWATA iko CCT. Mungu alinisemesha nihame niingie EAGT. Kwa hiyo nilianza kufanya process, nikamwambia wenzangu kwamba nimesikia Mungu ananieleza hivyo. Lakini kabla wakati namalizia, mtu mmoja alitokea akaja kama ni mtu alipita na sikufahamu nini ambacho kingekuja kutokea. Alipita pale, tulikuwa tunafanya fellowship pale Uyui, Tabora. Akatafanya fellowship pale, alitokea mtu mmoja ambaye nilikuja nikampa nafasi, sababu nilikuwa ni mwenyekiti kabla sijamaliza. Alitamka maneno magumu sana, akasema, nimekuja sikujua kama anakuja hapa, lakini Mungu alinileta hapa. Nimekuja nikwambie kwamba Mungu ana kazi na wewe katika nchi ya Tanzania. Ule ulikuwa ni unabii wa mara ya pili baada ya nabii mdogo kuwa umetokea kwenye kikundi cha maombi. Kwa hiyo baada ya pale sasa nilianza kujifahamu kidogo kidogo kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yangu. Kwa hiyo nilipomsikia Roho Mtakatifu anasema, nilimtii. Nakumbuka kipindi hicho nikapokelewa na baba anaitwa Mchungaji Kaswiza pale Isevya, Tabora. Kwa hiyo nikakaa pale, nikalelewa pale mpaka nilipomaliza form 6 yangu vizuri, na baadaye nikamwaga baba, nikarudi Geita. Geita nikaendelea kusali kwenye kanisa la Mchungaji Asheri pale EAGT. Kwa hiyo nikaendelea pale, sikuchukua muda mwingi, kwa sababu baada ya form 6 yangu nilienda kujiunga na masomo Open University ambayo ni ya Mwanza. Kwa hiyo nikawa nimehamia kwa mchungaji anaitwa Daniel Moses Klola. Hapo ndipo nilipopita na nimekuwa pale nikichukua masomo ya IT kwenye chuo cha Open University, nikiwa nasali kwa Pastor Daniel Moses Krola ambao wakati huo ilikuwa ni AGT, ambao sasa hivi ni SOAS. Kwa hiyo amenilea huyo baba na mpaka naelekea kumaliza shule yangu. No, siku na mpaka amenilea mpaka namaliza shule, chuo changu nimemaliza pale nikiwa pale. Lakini pia wakati namalizia chuo niko dada mmoja akaniambia njoo nifundishe, kwa sababu nimechukua IT, akaniambia njoo nifundishe programs za computer, ile Words, Microsoft Word. Akaniambia njoo nifundishe nyumbani. Nilivyoenda nikawa nimemkosa. Baadaye nikarudi kanisani sababu nilikuwa ni mtu wa maombi sana na nilipenda kuwa kwenye maombi sana. Nikarudi kufanya maombi. Wakati nafanya maombi niona kitu cha ajabu sana kwenye maombi yangu. Nilienda kukaa kiti cha mbele cha katikati ya kanisa. Wakati nafumba macho kuomba, nilishindwa kuomba, ni kama usingizi mzito ulinivamia, ni yakafunguka macho. Mbele nikamwona mtu mweupe aliyesimama, na alikuwa huku ni mweupe misili ya kwamba kama hapa anajua miali ya jua. Lakini kulingana na Biblia nilikuwa nimeshaisoma, nilianza kujua ni Bwana Yesu katika maono yale. Basi nikawa nimeona hayo maono. Akaniita akaniambia kwa ishara ya mkono, akafanya njoo. Nikiwa nimekaa kwenye kiti nilikataa, sitaki kuja. Nikakataa, nikatikisa kichwa. Mara ya pili, mara ya tatu akakasirika kwenye uso wake. Alivyokasirika kwenye uso wake, nilijishangaa nimenyanyuka, nimeenda mpaka eneo alilokuwa amesimama mbele ya madhabahu. Kufika pale kwenye madhabahu, akanionyesha alikuwa na mkoba. Okay, nimeelezea eneo moja. Chini alikuwa amevaa nguo ndefu imefika mpaka hadi miguuni, lakini miguu ilikuwa ukiona inaonekana ni kama shaba iliyosuguliwa, kama bilauri zile za zamani, ukiacha za sasa hivi kama zimefubazwa, ile zamani kabisa inang'aa sana. Na afu hapo ulikuwa uwezi kumuona ni kama okay, hapo ulikuwa uwezi kumuona ni kama yani jua, yani unavyoona mwangaza wa nini wa jua, ulikuwa uwezi kumuona. Akaniambia, akanifanyia ishara. Alikuwa na mkoba, alikuwa amevaa mshipi kifuani, lakini pia alikuwa na mkoba uliopita shingoni mwake.
ukawa umeenda ubavuni kwake. Akanigeuzia eneo la ubavu wake, akaniambia shika kwenye huu mkoba. Nikakataa. Nilipokataa mara ya kwanza, ya pili, nikaanza kupita eneo la kulia kwake, yaani maana yake mimi ni kushoto kwangu. Nikaenda kusudi nipite, sikutaka kabisa kupita kwenye kushika kwenye mkoba wake. Akapaziba pote. Kila alipokuwa akitanua hivi anajikuta kwamba anajaa, anakuwa ni mtu mmoja, ni kama anajiduplicate, lakini anakuwa ni mtu mmoja, ni kama anajitanua, anakuwa ni mtu mmoja. Basi nikaona upande wa kushoto kwake ambako ni kulia kwangu, nikaanza kuona upande wa kulia kushoto kwake ambako ni kulia kwangu, nikaanza kuona nini ile, nikaanza kuona mpenyo, nikataka nipite hapo, nikataka kupita na penye akafanya vile vile alivyofanya kulia, akajaa, tuseme sasa ni kama eneo hili lote akalijaza la madhabahu. Sasa nikakosa pa kupita. Lugha yake ni ile ile, akaniambia shika kwenye mkoba. Nikasema hapana, hii sio. Nikakataa. Mara ya pili nikakataa. Mara ya tatu nikajikuta tu mkono wangu ulinyanyuka. Ulivyonyanyuka nikajikuta kwa mkono wa kulia ninashika ndani ya ule mkoba. Baada ya pale nikajikuta nimebadilika. Nimebadilika, nimefanana kama yeye. Alafu na ule mkoba, yeye anao mkoba na mimi kwangu ukawekwa mkoba ule ule wa design ile ile. Alafu nikaona watu wanatoka nje ya kanisa, wachache wanaingia ndani ya kanisa, wanafata ule mkoba, wakaanza kushika kwenye ule mkoba. Wengine wanakuja wakiwa wameshika fedha, wengine wanakuja hawana kitu, lakini mwenye fedha na ambaye hana fedha akawa anakuja kushika kwenye ule mkoba, anatoka na vitu anavyovitaka. Yaani wanakuja kwa maana kwamba wanaijia majibu yao au mambo ambayo yanawahusu mahitaji yao. Sasa walianza wachache, baadaye nikaona ni kama msururu mpaka hadi dunia nzima, nikaanza kuona ni kama inakuja, yaani wingi wa watu, wingi crowds, multitude ikawa inakuja kuja kuchukua kwenye nini, lakini ilianza kama kidogo kidogo. Baada ya yale maono kuisha vile, na nimekubali ile kuchukua mkoba, nilinyanyuka, nijikuta jasho imetoka kwa pani, nijikuta jasho imetoka miguuni, nijikuta ni kama mtu alikuwa anakimbia riadha. Kwa hiyo tokea pale nikasikia sauti inaniambia usitafute kazi, nitakupatia kazi, usichukue vyeti vyako kwenda kutafuta kazi. Kwa hiyo tokea pale sikuchukua vyeti kwenda kutafuta kazi. Nakumbuka baada ya muda mchache nilikuwa nafanya pale pale EGT kwa mchungaji Daniel Kulola, palikuwepo na Compassion. Ninakumbuka nilikuwa nafanya ile mafundisho kufundisha watoto kwenye masomo ya Jumamosi, maana watoto wa Compassion. Nilikuwa nafundisha nikiwa na mshahara wa shilingi 36,000, manake nilikuwa napokea kwa wiki, kwa mwezi, lakini kwa wiki tunahesabiwa ile pesa, ukigawa mara 4 utapata 36, mara 4 nilikuwa napata shilingi ngapi? Kwa hiyo pale pale nikajikuta niko upgraded, nikaongezewa ualimu wa kompyuta na ufundi wa kompyuta na ualimu wa kompyuta kwa watoto. Kwa hiyo nilijikuta sasa napata fedha karibia pesa ambayo ingeweza kukimu maisha yangu. Kwa hiyo sikuweza kutafuta kazi, na sauti ya Mungu ilikuwa hivyo, na nikaishi kwa namna hiyo. Rafiki yangu siku moja anatokea Tanapa, ambaye tulikuwa tunatembea naye mjini, akawa amefaulu kwenda akawa ameomba TANAPA pale, nakumbuka chuo cha Maliasili pale Pasiansi, akawa amesoma pale, amefaulu, akawa ameenda kuchukua kozi, baadaye akaajiriwa, akawa anachukua mshahara mwingi. Sasa akiangalia mshahara wangu anakuta ni mdogo, ananiambia, wewe rafiki yangu wewe, hebu acha hiyo kazi, naomba ufanye kazi hii hapa. Naona, chukua, mbona vyeti vyako ni vizuri, hebu ingia hapa. Nikamwambia hapana, siwezi kupita hapo. Mimi nimekusudiwa na Mungu. Mungu alinikataza nisifanye. Amna, wewe acha. Kwa hiyo nilishawishia na marafiki kuanza kutafuta mambo ya uajiriwa wa serikalini, lakini nilikataa. Baba vile vile, wadogo zangu vile vile, mpaka ilionekana kana kwamba sija perform vizuri shuleni. Naona, lakini ndani nilikuwa na wito tayari ambao Mungu alikuwa ameniambia, ameniita kwa kazi yake maalum. Kwa hiyo sikupenda kufanya kazi za aina yoyote. Pale Nikaendelea kulipwa mshahara ule ule, mshahara ndio ulionipelekea mpaka hadi nikaja nikaoa mke wangu, na baadaye nikaanza kupata 2016 nimepata kijana mwezi wa 9, lakini ndoa nikiwa nimefunga 2015. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12. Kwa hiyo mwezi wa kwanza mke wangu akaconceive. 2016 mwezi wa 9 tukapata mtoto wa kwanza ambaye ni first born. Maisha yaliendelea pale. 2019 nikapata mtoto wangu wa pili ambaye alikuwa ni wa kike. Wa kwanza alikuwa wa kiume. Maisha yakaanza kuwa magumu sasa, na nikaanza kuona mambo yanabadilika. Baada ya kuona mambo yanabadilika, basi nikawa nimeanza kuyaingia sasa, moyo wa kuyafata maisha ukaingia. Nikasahau kila ambacho Kristo alichoniambia. Nikaanza sasa kujiwekeza kwenye mashamba, nikaanza kujiwekeza kwenye biashara. Kila biashara niliyokuwa nafanya ilikuwa inagoma. Siku moja nakumbuka nimeenda kuuza kiwanja, nikanunua kamera kwa sababu nimesomea IT na pia bosi wangu alikuwa anapenda sana mambo ya video shooting na photography. Nikawa nimeadapt ile tabia na nikaona ni mambo yanayowiana. Kwa hiyo nilipenda picha, nikapenda na video pia kuzifanya. Kwa hiyo niliamua kwenda kuwekeza kuwa mtu ambaye ni mtu wa kuzalisha video na picha. Kwa hiyo nikatafuta nafasi, kompyuta nikaipata, nikaenda kuchukua kamera. Nakumbuka Mark Canon Mark 2. Nakumbuka Canon Mark 2. Yes, Mark 2. Kwa hiyo nikawa nimekwenda kununua ile kamera, nikachukua printer. Good bad luck. Siku nakwenda kufungua ofisi nimeshalipia, panya akawa amekula nyaya za printer ambayo ningetarajia kwa passport size, ningetarajia kwa mambo mengine kama haya ambayo yanahusiana na printer, panya akawa amekula. Kwa hiyo tukaenda kuigeuza ile ofisi iwe burning CD. Sikupata mteja hata mmoja. Nakumbuka nimeandika nimepengele tangazo ya nini ya printing, mambo ya nini, mambo ya designing, mambo ya nikaanza kujiwekeza pia na kuchoma movie, lakini hakuna hata mteja mmoja aliyekuja. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Nikarudi kwa baba yangu nikamwambia, baba, ninaomba unisaidie 300,000. Nikarudi pia kwa Mungu nikamwomba, nikamwambia nimemwomba baba anipe 300,000, kama ni wewe naomba uniambie nini cha kufanya, na kama ni wewe naomba baba atoe 300,000. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, utachukua hiyo 300,000, nenda Dodoma, nina kazi na wewe kwenye mji wa Dodoma. Basi
Hiyo 2000 na ngapi?
hapo ilikuwa ni 2018. Kwa hiyo kwenye 18 hiyo nikaanza kusikia huo wito kwamba nenda Dodoma, nenda Dodoma. Na eneo la Dodoma nilikuwa nimekwisha kuliona mara ya kwanza, nilikuja kwenye sherehe ya mdogo wangu alikuwa amemaliza pale degree yake ya kwanza pale chuo cha mipango. Sasa Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba eneo lilo kwenda kupiga picha ndio mahali pako pa kazi, manake Nyerere Square. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, umeharibu vitu vyangu, hiki umekiharibu, sasa nakwenda kufanyaje? Akamwambia kamera yako ndio mtaji wako, nenda pale alafu nitakufundisha namna ya kufanya. Nikawa mbishi, nikachukua ile hela aliyonipa baba, nikaenda kuchukua miti, nikachoma mkaa, nikapasua kuni, nikawa nampa mwanamke anauza, tukafunga karanga, maana yake ofisi tukaacha. Ndipo ilipotokea alama hii. Siku moja nakumbuka nimeshika shoka napasua kuni, nilishangaa shoka imening'inizwa juu ya kamba, alafu ikageuka ikaja ikazunguruka, ikaja ikanipiga hapa eneo hili hapa, damu zikaanza kuchuruzika kuchuruzika kuchuruzika. Sasa kama neno la Mungu linavyosema kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini siku ya kuona hujafanikiwa utafakari. Nikiwa katika hali ya kutafakari, nilianza kuona ni kama uchungu nazaliwa ndani. Nikamuuliza Mungu kwa uchungu sana, kwa nini Mungu ananipitia katika mazingira magumu ya namna hii? Na baba alikuwa pale Mwanza amenipatia nyumba ya bure, lakini chakula nilichokuwa nakula, kila planning ninayoifanya inakuwa sifuri. Ninakula chakula kile kile, dagaa wanabadilishwa kila rangi nyumbani.
Niliumia sana, nikaingia ndani. Mungu akanisemesha, akaniambia kama hautoenda Dodoma, nitaendelea kutesa na wakati mwingine nitaanza kutesa mpaka hadi watoto wako. Nikaamua kutoka Mwanza kwa pesa iliyokuwa imebakia, sio 300,000 tena. Ikabidi nije na hiyo pesa, nikafika kuanza kazi Nyerere Square. Nilikuwa natembea kwa mguu, nakumbuka nilimwomba kaka yangu mmoja anaitwa Frank Kuchibanda, na yeye yuko hapa, anaitwa Frank Kuchibanda, ni mwinjilisti lakini pia ni mmoja wa waajiriwa wa serikalini. Akaniruhusu kukaa kwake. Nilikuwa natokea kwa wenyeji wa Dodoma, nilikuwa natembea kutoka Swaswa kwa mguu naenda Nyerere Square, kwa sababu sijajua kutafuta, sikufika tu nikapata pesa. Yaani mazingira yalianza kuwa magumu vile vile. Nimeenda nimepata shilingi 2000 ukila tu imeisha, inabidi urudi nyumbani kwa mguu. Kwa hiyo nilitembea kwa mguu toka Swaswa kwenda Nyerere Square. Mazingira Mungu akaanza kufanya, na nikiwa nasali kwa mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Ndei Leuben ambaye yuko Kisasa. Kwa hiyo nilikuwa natoka Swaswa Jumapili na kuja kusali Kisasa. Kwa hiyo tukaendelea, maisha yangu akaendelea kuwa hivyo. Baadaye Mungu akaanza, ni kama nilikuwa najaribia kwenye eneo, eneo likaanza kutoa. Nikaanza kuona nina pesa, nikatuma pesa nyumbani, nikampa mwanamke akaja huku, nikamshauri, alikuwa amegoma kuhama, nikamshawishi akahama. Nikamwambia Mungu amesema tuhamie huku. Alipofika pia na yeye nikampa mtaji, yeye akawa ni mtu wa Sabasaba pale kuuza bites, makande na buns, nini, mandazi, makande, mandazi na mihogo pamoja na viazi alikuwa anavikaanga. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kuuza na chai. Kwa hiyo anamaliza saa 4 anarudi nyumbani, na mimi natoka saa 12 jioni nimepata 20,000, 30, 40 hivyo. Maisha yakaendelea. Nikatoka kwa kaka pale aliponisaidia, nikaenda kupanga Kisasa, maana yake karibu na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maisha yaliendelea kuwa hivyo. Sasa kilichotokea sasa kwenye maisha hapo Nyerere Square, nakumbuka Mungu akaanza kunisemesha sasa, imefika 2021. Mungu akaanza kunisemesha sasa, unatakiwa kuiacha hiyo kazi, uingie kwenye kazi nyingine. Naomba unipe muda, mimi sipati muda na wewe. Nikamwambia Mungu, upati muda na mimi? Kipindi hicho ni mzee wa kanisa, kipindi hicho ni katibu wa kanisa. Sasa namuuliza Mungu, anasema sipati muda na wewe. Nikamwambia Mungu, mimi muda ninao na wewe kwa sababu sina kutumikia. Mbona ni katibu? Mbona maombi nafanya? Mbona napangilia mipango? Mbona mchungaji akiondoka nabaki na kanisa? Mbona ninahubiri? Mbona nafundisha watu? Mungu akaniambia hiyo sio kazi niliyokuitia. Kuna kazi ambayo nimekuitia. Nikamwambia Mungu hapana. Nakumbuka nimepata kazi moja kwa rafiki yangu ambayo yuko Dutwa, sehemu moja panaitwa Bariadi. Nikawa nimeenda kule kufanya kazi ya harusi, kwa sababu kipindi hicho napiga picha lakini pia na shoot. Kaenda kufanya kazi ya harusi. Nikiwa natoka kule niliingia tena kuzimia, kwa maono ya kuzimia. Nikaona nimepewa kikombe cha udongo, lakini kikombe nikikiangalia kwa nje kina maji yamefika katikati, karibu na katikati, lakini nikija kuchungulia kwa ndani nakuta hakuna maji. Baadaye nikatoka kwenye yale maono, baadaye tena nikapigwa ile ile ganzi, nikaingia tena kwenye yale maono, nikaonyeshwa kikombe cha udongo. Nikaona nje ni kama maji yamo, nikiangalia ndani hakuna maji. Sasa nikatoka kwenye yale maono, nikawa katika hali ya kuugua. Ule mzigo ukawa mkubwa sana, na ule ujumbe ambao Mungu ananipa ukawa mkubwa ndani. Wakati huo ninarudi kutoka kule Simiyu kuja Dodoma. Nimefika nikamuuliza Mungu, nini maana ya haya yote? Mungu akaniambia, ninataka unitumikie. Nikamuuliza, kukutumikia kwa namna gani? Mungu, ninakutumikia. Haikupita siku nyingi nikapigwa ugonjwa wa mbawasiri. Ikaibuka mbawasiri kiunoni. Ile mbawasiri nilikuwa naendesha basikeli, wakati nilikuwa nimeshanunua kibasikeli pia naendesha, naenda kazini kwangu ninarudi. Nikawa sasa siwezi kuendesha tena basikeli. Nikawa naenda kwa gari. Baadaye nikaingia tena kwenye maombi, nikamuuliza Mungu, unataka nini? Mbona unataka kunitesa? Kwa sababu mimi siwezi kupatwa na jambo isipokuwa wewe ndio umeruhusu.
Kwa hiyo ikaonekana wakati huo uchungu pia ukapanda sana, maana mimi sipendagi nipatwe na jambo alafu Mungu mwenye nguvu aliyeponya watu wengi, aliyeponya vilema, aliyeponya viziwi, aliyeponya watu ambao wameugua, wenye mapepo, tumetabiria watu wakapata vitu, leo mimi ndo naugua, huwa napata uchungu mkubwa sana, naingia kwenye maombi ya mzigo. Kwa hiyo nilipoingia kwenye maombi ya mzigo, Mungu akaniambia unatakiwa kwenda kufungua huduma, lakini huduma unayokwenda kuifungua unatakiwa kwenda kufungua mahali fulani panaitwa sehemu fulani. Nikamwambia Mungu, ni wewe uliruhusu ugonjwa huu? Akasema ni mimi. Nikamwambia kama ni wewe ondoa. Kweli ndani ya mwezi mmoja nilishangaa ugonjwa haupo tena. Katika miaka hiyo sasa imepita 21, sasa ni 22. Tukiwa tunang'ang'anizana na Mungu, niingie kazini, nisiingie wapi? Kazini. Baadaye nilikubali. Sasa kipindi hicho mama ameshatoka Sabasaba, ameshafungua genge. Tuna genge kubwa tu. Basi kwa baadaye Mungu akawa amenipa nafasi ya kuwa ya utulivu sasa. Nikatoka, nikamwambia mke wangu nimeambiwa na Mungu niache na ile kazi. Nikaacha, tukaanza kuishi sasa kwa genge. Kwa hiyo tukaanza kuishi kwa genge, tukawa tunaenda kanisani, tunarudi hivyo, tunaishi kwa nguvu ya genge, kwa nguvu ya mke wangu. Nikawa nauza pale, kila nikiuza naanza, kila nikiwa naenda kuuza, naenda na Biblia, naenda na kitabu cha kujifunza pale. Siku za ibada unaenda kwenye ibada, naanza kujifunza maneno ya Mungu hivyo. Kwa hiyo nilijikuta naanza kupata maono. Maono yale nikaanza kuona nina watu ambao wanafahamika, ni watu wakubwa katika nchi. Na nikaanza kuona ninatembea na watu wakubwa katika nchi. Nikaanza kufikiri hiki ni nini Mungu anachonionyesha. Kila nikiona yale maono baadaye natoka. Na sikuelewa ni nini Mungu ananiambia. Baadaye nikaanza kuona ninakutana na watu ambao ningeweza kutaja, lakini kwa sababu ni maono na bado ilikuwa ni ujumbe wangu, basi naomba niache hapo kwamba nianza kuona watu wakubwa wakubwa ninakutana nao na tunaongea, wakati mwingine tunafanya huduma hivyo. Kwa hiyo baada ya pale nikamwambia Mungu nionyeshe mahali pa kwenda kuweka huduma. Ndipo Mungu alinionyesha, kaniambia nenda sehemu moja Ihumwa. Nikapanda gari kutoka pale nilipokuwa nikaja Ihumwa. Na nilikuwa sipajui Ihumwa, lakini naambia tunenda Ihumwa. Nikapanda kufika Ihumwa, nikapitishwa kwenye mazingira ya hapa chini, nadhani sio mbali sana na hapa tulipo, ni chini tu kidogo. Nikafika pale nikaonyeshwa eneo kwamba eneo la kuchunga kwako ni hili hapa. Kafika hapo chini nikapiga magoti, nikaomba, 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 nikaomba. Baada ya kuomba nikarudi. Sasa ikaanza kutokea tafrani kwenye nilipomwambia baba kwamba nataka kufungua huduma na nitakuacha, ila Mungu ameniambia niseme naye mambo kadhaa. Ikatokea tafrani kwa baba wa kiroho. Nikamwambia baba, nataka mimi nitaondoka hapa, lakini vitu ambavyo nataka niondoke, nataka niache 1 2 3. Kama baba nina mambo ambayo Mungu ameniambia nikwambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ikaanza kutokea matafrani kama baba hakunielewa, ikaanza kutokea vita. Baadaye Mungu akaniambia hautofungulia hapo huduma, nitakupa mtu mwingine wa kufungulia huduma. Nikiwa nimelala nikaonyesha sasa baba aliyekuja kunifungulia huduma. Ana bango kubwa mjini, lakini akaniambia nenda kwa huyo mtu atakusaidia. Kwa hiyo baadaye niliamua kukwiti pale, mchungaji akanifuatilia, nikamwambia baba niko salama, lakini nimehama, niko sehemu fulani kwa mchungaji fulani, kwa hiyo ndiko sasa hivi nitakakokwenda kuabudu, Mungu amenielekeza hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nilihama, wakati huo nimeshakuja huku tayari nina wito. Nikafika pale nikamwambia yule mchungaji kwamba nimekuja, ambaye ni mchungaji JJ Ruiza. Nikamwambia nimekuja lakini na wito. Akaniambia hata kesho twende nikupeleke. Nikamwambia hapana, wewe ni baba, unapaswa ukae uniangalie kwanza, na ukishaniangalia basi ukiniona nina fiti basi unipeleke. Basi nilikaa kwa yule mchungaji akanilea. Wakati sasa nikawa na safari ya kutoka Kisasa na kuja kusali Nzuguni. Baada ya pale yule mchungaji akawa amenitoa sasa, akanipeleka kwenye hili eneo. Nakumbuka wakati tunatafuta eneo, tulitoka tu pale tukapanda juu kidogo tukakosa, tukapanda juu kidogo tukapata lile eneo. Mwenye eneo akasema sasa lile naliuza, lakini kuna eneo fulani ambalo siliuzi, ambalo ni la permanent, ambalo nina maono ya kuliuza baadaye. Kwa hiyo nitakupa hilo.
ili kwa baadaye kama utakuwa na fedha nitakupa. Hivyo kama hautokuwa basi nitatafuta namna nyingine. Nikamwambia basi nipe hilo lile la muda mfupi, nikamwachia, akawa anatafuta wateja. Sasa nikaliachia hivyo, lakini hiyo ndiyo safari yangu mpaka naanza kuitika. Nakumbuka mwezi wa 8, nakumbuka nimeagwa kule tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka jana, ambayo ilikuwa ni 2024. Nikaja hapa mwezi wa 8 huo nikaanza kufyeka, nikaanza kutengeneza mazingira. Nakumbuka ibada imeanza tarehe 18 hapa, siku ya Jumapili ndio ibada ikaanza hapa, nikiwa ni mimi na mama mchungaji, na penye hapo kwa Mbinde, kwa Mbinde sana. Nasema kwa sababu ya gani ya Mbinde? Nimeongea na Mungu, ameniambia nije nitumike, na nikasikiliza sauti yake, akaniambia wapi pa kuchukua pesa. Nikazichukua zile pesa, nikaja nikatengeneza frame ya kanisa, yani ile sketch ya kanisa tu nikatengeneza. Baadaye nikataka ni accomplish kila kitu kwenye kanisa, baadaye ndo nije nihamie. Ndo ilikuwa mission yangu. Baadaye Mungu akaniambia haitokuwa hivyo, nenda. Na penye nikaingiza mgomo baridi nikiwa hapo hapo kwa huyo mzee, mgomo baridi ukawa. Sasa hiyo ndo ilikuwa kubwa. Mungu amenipiga kiasi cha kufa, yaani nikaaga kabisa, nikamwambia basi Mungu nakubali. Kwa alimanusula Mungu akaniambia basi nenda katumike. Nikiwa niko Mwakitolyo Shinyanga, nimetoka kwenye mkutano, nikafika Kahama, hali ikawa mbaya. Kipindi hicho nataka niende nyumbani Geita, nitoke Geita baadaye ndo nirudi wapi? Dodoma. Karibia nifie ni Masumbwe, ile njia ya kupita kwa, no, sio Masumbwe, eneo moja naitwa, unapita ile njia, unapita Nyamalimbe unaenda Katoro. Karibia nifie katika hiyo njia, oksijeni imekosa, nikaanza kwamba wote waliona kwenye gari ninahangaika. Nikamwambia dada mmoja apishe kwenye gari, nikakaa pembeni. Mungu akaniambia nenda kwenye ile kazi niliyokuambia. Sijakwambia utumike kwa namna hiyo. Utatoka pale kwenye kazi, utaenda kwenye majukumu yako mengine ambayo nitakuwa nimekupa, lakini usiache kwenda kwenye ile kazi. Namwambia Mungu, lengo nataka nipate pesa nikamilishe. Akamwambia nenda jinsi, kaanze jinsi ulivyo ndivyo ninavyotaka. Kwa hiyo nikaja kuanza kwa kipigo kikubwa na maumivu makubwa. Kipindi hicho nimepoteza gunia 40 za mahindi hapo awali nyuma kidogo, kwa sababu nilikuwa nataka kuwekeza sana kwenye mambo ya uchumi, na niwe mtafutaji. Niliuza kamera ile iliharibika nikiwa napiga picha nikiwa pale Nyerere Square, baada ya kuwa yale mangondi, baada ya Mungu kunipiga ile mbawasiri, lakini pia kamera iliharibika pale Nyerere Square. Nikatafuta fundi wa kuitengeneza, akaitengeneza kwa gharama kubwa ambayo ilishindwa kuikomboa, nikauzia kwa fundi. Nikatoa ile hela nikapeleka shambani, nikapata gunia 40 za mahindi, lakini zote zilioza. Mahindi yote yalioza yakawa ya kijani. Mungu akaniambia nina kazi na wewe, nenda kafanye kazi yangu. Kwa hiyo nilikubali kilaini sana baada ya mapigo hayo, na mpaka hiyo pigo la mauti lililonipata la kutaka kufa, alimanusura kufa. Mungu akaniambia rudi nyumbani, nenda kanitumikie. Nilipofika sikutaka hata compromise na sikutaka maneno mengi na baba. Nilimwambia baba, tunamaliza, tulikuwa na mkutano pale. Tulipomaliza mkutano nikamwambia baba Ruiza, nikamwambia baba, mimi wiki ijayo ninaenda. Unasemaje? Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilimwambia tukimaliza kongamano mimi naondoka kwenda kazini. Kweli hakuamini. Wiki ijayo nikamwambia baba ninaenda. Akaniuliza siku ya Jumamosi, Jumapili, kwamba hivi ulisema unaondoka kwenda kazini? Nikamwambia ndio naondoka kwenda kazini. Anasema ungesubiria tukuchangie. Nikamwambia Mungu ameniambia niende. Kwa hiyo akafanya fundraising ya siku moja na nikatoka pale. Yeye alikuwa anatamani kwamba niache kanisa limejengwa pale angalau tuache mahali, lakini nikamwambia Mungu nasikia ananiambia niende nikaanze. Kwa hiyo niruhusu nikaanze. Mara ya kwanza aliniruhusu kwamba kuanza wakati ule ule, lakini tulipokuwa tumeishi naye alitaka niendelee kuishi kwake na niendelee kuwa, nilikuwa pia pale ni mzee wa kanisa na pia nilikuwa na huduma ya praise and worship pale. Kwa hiyo kama baba na kama mlezi alitamani kuendelea nilishikilia ile kundi, lakini pia niendelee kukaa pale kama mtu ambaye nilikuwa na pushi kazi ya Mungu, kwa sababu nilikuwa nafanya pia kazi za kichungaji, kuwatembelea ndugu wa kiroho pale, kuwashauri wale ambao wanavunjika moyo, kuwatia moyo. Kwa hiyo baba alinipenda. Kwa hiyo akaamua kuendelea kutaka kuning'ang'ania pale. Nikamwambia baba, nimeambiwa niende. Na yeye alikuwa ni mwelewa kwa sababu anafahamu sauti ya Roho Mtakatifu. Akaniambia mwanangu, akatangaza tangazo, wakanichangia watumishi wa Mungu, nikaondoka nikaja kazini. Hiyo ndiyo historia fupi ya Faustini Busuti Ndangeji kutoka kuzaliwa kwake mpaka maeneo haya sasa, mahali nilipo, wito na mapito ambayo niliyopita. Sio yote, kuna vipande vipande vidogo vidogo ambavyo nimeviacha, labda wakati mwingine tutaendelea kuzipata katika shuhuda, lakini hivyo ndivyo nilivyokuwa na Mungu ndivyo alivyonitoa.
Amen. Tumeona eneo hapa baada ya Mungu kukuita. Natamani kujua kuhusiana na ili eneo mmenunua, mna mpango gani kuhusiana na hili eneo ambalo liko hapa?
Eneo hatujanunua, eneo tunalilipia. Tuna mpango wa kulinunua na tayari mazungumzo yalikwisha kufanyika kwa awamu ya kwanza, na tayari tuna mchakato sasa wa kutaka kulichukua eneo, na tumekwisha kuongea na mwenye eneo tukamweleza, na akawa ametupa gharama zake, na sisi sasa ndo tuna kipaumbele ilikuwa ni kwamba tumalizane na hili mkutano, afu baadaye ndo strategy tumeshazipanga za kupata za namna ya kutafuta pesa, tuanze kujitafuta sasa ili tuweze kuanza sasa kuihudumia madhabahu kwa upande wa ununuzi wa eneo.
Na plan zenu ziko vipi? Na mtu ambaye anaweza akawa anasikiliza, na tuna kampeni ya Jenga Makanisa kama Promover TV, kuna yeyote ambaye anaweza akaguswa na ule wito ambao umeuzungumzia, anaweza akawa ameguswa na namna ambavyo kile ulichokisema. Eneo mmeambiwa kiasi gani na plani za kujenga kanisa, yani zile mipango zote ziko vipi
Moja ya plani zangu za kwanza nilitaka kutengeneza nyumba ya dharura ili kuabudia, na tayari hii nyumba ya dharura imeanza, ni kama tunaelekea sasa kwenye ukamilifu wa nyumba ya dharura. Tumebakiza tu eneo dogo ambalo tunahitaji kwenye milioni 2 ili tuweze kukamilisha nyumba ya dharura. Lakini mpango wa ununuzi wa kiwanja ndo nataka sasa, kwa sababu huwezi ukaweka makazi maalum pasipokuwa na umaalum wa eneo. Kwa hiyo tunataka tuanze na umaalum wa eneo ndo twende kwenye makazi maalum. Kwa hiyo niko kwenye lengo la kumalizia jengo kwa mabati juu na mabati chini, ambayo kama nyumba ya dharura, alafu sasa ndo twende kwenye eneo. Mwenye eneo ametuambia milioni 40 kulino mahali hapa, milioni 40.
mahali hapa?
Na kwa hiyo tunapambana sasa. Mimi mwenyewe ni mpambanaji, pamoja na kwamba nilizuiliwa wakati nilipigwa hasara kwenye mambo yangu, lakini tuna mpango mkakati na watu wangu. Mmoja, tumeshirikisha wadau, lakini mbili, tunatamani kuwa tunafanya fundraising, kutafuta wadau na siku maalum ndani ya baada ya miezi 3, miezi 4 tunafanya fundraising kutafuta pesa kutoka na wadau. Lakini pia tumejiwekea kila mshirika, kama tulivyofanya kwenye mkutano huu, kila mshirika wa hapa, hatuko wengi sana, tulidimandi mshirika achange 100,000 moja. Kwa hiyo na wengi walitoa, wachache ambao hawajafikisha kiwango, lakini tulidimandi, hatuna washirika wengi lakini walichanga, wengine wamefikisha ingawa wengine hawajafikisha. Tunataka tuitumie system hiyo hiyo, kila mshirika baada ya miezi 3 au anatupa 100,000 kuiendea sasa hilo kusudi la milioni 40. Kwa kupitia fundraising na kupitia hiyo 100,000 ya kwetu ambayo kama msingi baada ya miezi 3 basi itupeleke kwenye ile hatima. Lakini pia mchungaji, nina maono, ninayo mashamba ambayo mzazi alinipa, lakini sio urithi, ni kama tu nimepewa kulima.
Urithi.
Kwa hiyo bado baba yupo hai, alinipa mashamba kulima. Kwa hiyo najitahidi kwamba nipate mitaji. Shida inakuwa ni mtaji wa kuyawekeza. Nikipata mtaji nikawekeza vizuri, anaweza akanisukuma kwenye lengo hili vizuri sana.
Kwamba wakati mwingine huwa nakosa pesa za kulimia, ninaamua kumpa mtu shamba, ninamfandi mbegu, akiivisha tunagawana, kwa sababu huwezi ukaitumikia huduma kama jinsi ilivyochanga hivi, wakati huo huo ukaweza kulima kwa mbolea, kwa sababu ukilima kwa mbolea hekari moja ina magunia 17 au tuseme tu 10 plus, ina magunia 10 plus, lakini ukilima kwa kawaida hekari moja ina magunia 8, 6, 8. Sasa ukigawana, ukitoa gunia moja la mbegu halafu mgawane na mtu, unajikuta una kiasi kidogo. Sasa na hiki kiasi kidogo ndo ambacho kinatupushi kwa chakula na maono mengine madogo madogo. Kwa hiyo nikipata moja mtaji mkubwa wa kuweza kuwekeza kwenye mashamba, naweza nikafikia malengo kwa ukubwa. Unaona? Lakini pia mzazi alinipa ekari 5. Kwa hiyo huwa nawapa watu tunakwenda kugawana. Sasa fikiria kama ningepata gunia 10 10, hata kama kwenye ekari 5 gunia 50, na ukaziuza kwa bei hata kama ya 100,000 moja, bado kuna pesa pale ambayo inaongezeka kwenye malengo, kwenye utafutaji wa kulinunua eneo. Kwa hiyo nimekusudia kufanya hivyo. Kama nitapata mtaji unaweza ukanisukuma vizuri, lakini pia kama nitapata mtu wa kunipush kwenye ukubwa wa kwenda kununua moja kwa moja, nitashukuru. Na haya maono hayatokufa kwa sababu bado pia tuna maono ya vyombo. Moyo wangu ni kupanda makanisa. Ingawa huduma yangu kuna Mungu ananitumia kwenye ishara na maajabu na miujiza, naona nisifungie ndani, niitoe nje. Ninatamani kuwa na vyombo na gari langu, vyombo vyangu ambavyo naweza nikatoka hapa nikaenda kuweka kambi, hata kama ni Kahama, hata kama ni wapi, naweka kambi. Tunahubiri Injili, tunatafuta watu waliookoka pale, tunaomba pale na tunawafundisha neno, baadaye tunawapa nini, wakishakuwa kiroho sasa tunaachilia uongozi pale ili kusudi waweze kujiendesha. Ndio maono ambayo niko nayo kichwani. Ikiwa Mungu atakuwa amenipa kuyafanikisha kwa haraka, natamani aende kwa haraka nipate vyombo vya Injili na ambavyo natamani na gari la huduma ambalo litatupeleka kwenye huduma. Tutakaa hapo, tutapambana. Na hapa niko kwenye maombi makubwa ya kuomba Mungu anipe washirika na watu ambao ni wadau wa Injili, kwamba natamani kuwa nafika mahala nafanya hivyo, nalea, nikilea wakikua, basi ninasimamisha kiongozi pale, anakuwa ni mmoja ya eneo letu pia la kanisa. Kwa hiyo moyo wangu ni mkubwa kwenye eneo hilo, kwa sababu nafanya hivyo kwa sababu moja. Mimi baba sikubahatika kuingia kanisani. Kwa hiyo ninajua namna gani nilivyopata tabu kusimama. Yaani nilipata shida sana kwenye kusimama kwa sababu ndani kulikuwa na elimu za aina mbili. Kwanza nilikuwa nimeshazoea wanawake. Kuanza kujinyima wanawake ni vigumu, umeshazoea kulala na nini na wanawake. Na wakati huo nilikuwa nafanya masturbation. Kwa hiyo kuiacha tu masturbation kwa wanawake unaweza ukaacha, lakini masturbation ni mikono yako. Kwa hiyo unayo. Kwa hiyo nilianza kwa maombi makubwa sana yaliyonigharimu. Kwa hiyo niliona nilipookoka kwa shida na nikaanza kujua uzuri wa Yesu. Na ndio maana hata Mungu alipotaka kuniua kipindi hicho nilikuwa namwambia Mungu, acha nilee watoto wangu niwapeleke kanisani. Kwa sababu mimi baba hakunipa fursa hii ya kulijua neno kama anavyojua leo. Kwa hiyo natamani waliokosa fursa, hata leo nina vipaumbele vya watoto na hapa mikesha, wanahubiri watoto, wanasoma neno na nimewekeza kwa walimu wanafundisha maneno ya Mungu, alafu baadaye nawapa ile platform ya kuperform kile walichofundishwa kwenye mikesha ya usiku ya Ijumaa kabla ya neno kubwa na kabla ya maombi. Kwa hiyo natamani hii huduma niifanye kwa upana na mahali pengi, niambukize hiki kitu ili kwamba watoto, mbegu inayopandwa kwenye utoto huwa inakuwa asilimia karibia 90 kwenye utu uzima. Lakini mbegu inayopandwa kwenye utu uzima, mtu aliyekakamaa, ukipanda mbegu kwake, wengine ndo maana wanatoroka kanisa, umemzuia hiki hataki, umemzuia hiki hataki. Kwa hiyo naona kwamba niwekeze, nikipata watu wazima wenye familia zao, nawekeza nguvu kwa watoto, nawekeza nguvu kwa wale waliokubali, kwa watoto nawekeza nguvu kubwa. Ninajua ile mbegu ninayopanda, najua asilimia 90 au 95 itakuwa kwenye utu uzima. Kwa hiyo kupitia hapo Na mimi Mungu itakuwa ni kazi yangu, na namna ambavyo alivyoniokoa itakuwa ni shukrani yangu kubwa sana. Nina mzigo mkubwa mno wa Injili, nina mzigo mkubwa sana. Hata juzi kwa tunaongea na rafiki yangu mmoja ametokea maeneo ya huko kwao ni mambo Bukoba vijijini huko, na mambo ya eneo ya Ngara Ngara kule, alikuwa ananielezea, akawa ananiambia mambo jinsi yalivyoharibika, akawa ananielezea kanisa moja lilivyoharibika na nini. Nikasema pale tujinoe, ni kijana ambaye namlea hapa, nikamwambia tujinoe tu hapa, Mungu akitupa uwezo kule tunaenda, na yale makanisa yatasimama, hata kama sio ya kwetu yatasimama, hata kama sio wale wa imani yetu ya kwamba ni dhehebu letu, watasimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina mzigo wa kufundisha pia hata wachungaji na mama wachungaji. Huduma nyingi zinaharibika kwa sababu ya mama wachungaji, na huduma nyingi zinaharibika kwa sababu ya uchungaji kutokusimama kwenye wajibu wao. Kwa hiyo nina muono mkubwa mkubwa sana kwamba wachungaji wafundishwe, wamama wachungaji wafundishwe. Nimekuwa pia katika hali hii ya kuhudumu hapa, nimekuwa pia nikitembea tembea kwenye makanisa yetu ambayo yapo. Nimeanza kuona pia udhaifu huo kwamba imani inaachwa, na pengine nakuta kuna migogoro kati ya mchungaji na washirika, wakati mwingine nakuta wazee wa kanisa, wakati mwingine nakuta kuna miba mle ndani ya kanisa. Kwa hiyo nimejikuta ninasimama kuzungumza nao, tunafundishana, Mungu anafanya makubwa anayafanya, lakini baadaye wanabarikiwa. Nimepata mialiko mingi kwenye hayo makanisa baada ya kuwa natoka, na nimekuta mambo mengi sana yameharibika, lakini Mungu ananipa. Kwa hiyo nimejijua kwamba Mungu ameniita pamoja na miujiza sijui na ishara na nini, lakini na hii kwamba muono wa kufungua, lakini eneo kubwa nimeanza kuliona linalotawala nje na uchungaji ni ualimu ambao ninauona sasa, nakuwa na mzigo wa kufundisha watu ili kusudi waelewe namna ya kushika mwili wa Kristo, na baadaye tumfanyie Yesu matunda makubwa, tumpe Yesu matunda makubwa, baadaye twende tukamuone katika uzima wa milele. Kwa hiyo moyo wangu ni huo, na maono yangu ni hayo, na kiu yangu ni hiyo, niambie dunia na nieleze dunia makubwa ya Mungu. Kwa hiyo nikipata watu wa kunishika mkono, nikipata watu wa kunichukua kutoka hapa, na nilikuwa namwambia Mungu, nikiinuliwa juu, Mungu nitawavuta wengi. Kama ambavyo leo tumepambana. Katekella ni mtu mkubwa, tumeanza kumuona Promover TV, lakini tumepambana pamoja na kwamba kanisa ni changa na miezi 10. Nimepambana niweke platform kubwa. Dodoma tabia yake ni moja, unafanya mkutano na unapata watu wachache, lakini niliona kwamba tupate mtu ambaye ana status fulani, wakiisikia basi waje. Na leo ndo tunapata angalau kwa hiki mnachokiona, sio kwamba ni kwa uchache, ni kwa ukubwa. Maana kwenye eneo letu sio kama mwanzo wanapofanya mikutano wanakuwa ni wengi, sijui Shinyanga, Runzewe, wapi. Ukifanya mikutano kwenye kanda ya ziwa, matokeo yake ni makubwa, sio kama Dodoma. Dodoma mikutano yake inakuwa ni ya watu wachache sana, lakini Mungu amenipa maono ya kutumia watu ambao pia wana status kubwa, ili kusudi kwamba angalau kupitia wao Mungu awavute wengi. Kwa hiyo maono yangu ya kufanya mambo makubwa sio tu kwa eneo moja, natamani hata kwenye maeneo mengi kupitia watu ambao walioinuliwa na Mungu, ambao wamesikika na Mungu, ambao amewafanya kuwa nyota, pia nitumike nao kwa kuwaita kuja kwenye makanisa au kwenye maeneo ambayo tutakayokuwa tunayaanzisha, ili kwamba Mungu ajitukuze. Na hayo yote yanahitaji gharama, yanahitaji kushikwa mkono. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Mungu na mbingu zirizie haya. Najua Mungu kwa kuniita zimerizia. Nakumbuka siku hiyo nimehuzunika sana, niko chini pale. Mungu akaniambia, nikamwambia Mungu ungeniacha nikaendelea kufanya mambo ya video shooting na kupiga picha. Mungu akaniambia nikiwa katika usingizi, mtu ananiambia ndivyo ilivyokupasa kufanya ili wavute wengi. Kwa hiyo nina muono, nina maono, nina ndoto ya kumtengenezea Yesu wangu chakula na maono ya kumtengenezea Yesu wangu kitu kikubwa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambao utakuwa unatazama, lakini pia ambaye utapewa kushika mkono mchungaji na mtumishi wa Mungu Faustine na huduma hii kuipeleka mbali zaidi. Ninakualika na ninaomba support yako. Ninatamani nifanye kwa ukubwa. Niko kijana, natamani kufika ile miaka ya kina Moses Kulola. Moses Kulola amekufa na makanisa 4,000, 5,000.
na mia kitu hivi, nje na ndani na nje ya nchi. Mimi natamani pia kwa ujana huu kuja kufikia ule uzee wa kina Moses Kulola, Mungu awe amefanya mambo makubwa sana, niwe na zaidi ya makanisa. Hayo ndiyo maono yangu, hata kama atakuwa chini ya kimvuli hiki, lakini natamani yawe yamefunguliwa na mimi. Natamani hivyo, ni kuweka weka ili kusudi ile huduma tutanue mwili wa nini? Wa Kristo, ili Mungu apewe sifa na utukufu. Hiyo ndiyo vision na hiyo ndiyo maombi yangu makubwa. Hata nikiwa niko form 1 nilikuwa naombea habari ya vyombo. Form 1, form 2, form 3 nimekuwa nikiombea habari ya vyombo kwa namna ya uwekezaji. Mungu anipe mke mzuri asiyenichanganya. Mungu anipe vyombo vya nani, niendelee kuhubiri Injili nikiwa katika mfumo huo. Sasa nimekuwa ndo nikaanza kuona strategy kama hii pia inanyanyuka. Kwa hiyo ni waomba watumishi wa Mungu na Promover TV mfikishe ujumbe huu kwa watu wa Mungu. Ninatamani sana kushikwa mkono. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Na asanteni kwa kuitika wito wa kuja kwenye mkutano wa Injili. Mungu wa mbinguni awape neema, tuwe mamoja, tuifanye kazi ya nini? Ya Mungu, na mbingu zitupe nafasi sasa ya kumtengenezea Yesu Kristo chakula.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen, amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Faustini ni Ndangeji.
Ndangeji.
Sasa mimi huwa nakutana na watu wanaitwa Ndegeji, Ndageji, Ndangeji.
Yeah.
Yes, ehe, umeweza kumsikiliza vizuri na Mungu akubariki sana. Umesikia mapito yake na namna ambavyo Kristo amemuita, na sisi tunakukaribisha rasmi sasa katika kampeni yetu ya Jenga Makanisa na Promover TV, ambapo utamsupport mtumishi wa Mungu na unaweza ukawasiliana nasi. Msapoti mtumishi wa Mungu, fanya jambo lolote, tupigie simu, tuambie jamani, sisi tuna mzigo. Na kama unavyoona ninavyozungumza sasa hivi, video hii unavyoitazama, unaona namna ambavyo hali ya kanisa ilivyo, unaona namna ambavyo ameezeka nusu, huku nyuma watu wengine wanapigwa na jua, unaona namna ambavyo madhabahu ilivyo, podium ilivyo, viti vinavyokaa hapa chini, unaona floor ilivyo. Fanya jambo kwa ajili ya ushirika katika mwili wa Kristo na Mungu atakubariki sana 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 na utazidishwa zaidi. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Joshua Richard Changanya na hii ni Promover TV. Asante kwa kuweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu, lakini kabla tujahitimisha, tumtake tu mtumishi wa Mungu atamke neno la baraka kwa ajili yako na tutakuwa tunafika mwisho. Ubarikiwe. Karibu kwa ajili ya neno la baraka.
Nikubariki katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni akufungulie malango. Mara nyingi nikiomba na watu wanaomba, mimi siombagi milango midogo ifunguke. Huwa naomba malango makubwa yafunguke. Hata washirika wangu huwa naambia wawaze makubwa na malango makubwa yafunguke. Natamani ukipata pesa hiyo ya kuwasaidia mamilioni, sio watatu, sio wanne. Kwa hiyo Mungu akufungulie malango, Mungu akufungulie hekima ya kuwasaidia maelfu, Mungu akusaidie unabii wa kuwafungulia maelfu, Mungu akusaidie baraka za kuwafungulia maelfu, Mungu akusaidie fedha ya kushikana na maelfu. Mungu wa mbinguni akubariki, akufungulie malango makubwa, kama ambavyo bomba linapopeleka maji kwenye mabomba madogo madogo, na wewe uwe hivyo, uwe ni bomba kubwa linalopeleka maji kwenye mabomba madogo madogo. Ufunguliwe milango mikubwa, lakini pia milango ya kiroho ifunguliwe, umjue Mungu. Baada ya haya maisha duniani tukamuone Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji,
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva.
Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti, unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibia mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
Ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu. Hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Promover TV, a home of testimonies.